Ya harakati za mwana ambaye ni kaka yake na Diamond Platnumz, au sio bana? Yes.
Oya, mic ziko juu sana wanangu. Shusha ni mic chini.
Yeah.
Tungane Okay, Baba Levo, tuambie, kwanza kuna ngoma inakuja of course.
That is.
Inaitwa nini mama?
Ya ngoma yangu inaitwa Muage Mama Yako au Sezera Nyoko Wawe kwa Kiha, au sio bana, ambao ni ngoma nimemshirikisha Rayvanny, ni ya mapiano, lakini pia nina ngoma ya mdogo wangu huyu hapa ambaye ni Snopa Big Samdadi, msanii wangu. Yes, inaitwa Kanyaga Twende. So soon tunaachia project nyingi zinakuja ambazo sintojali kwa sasa hivi, sintojali ni star gani ameachia ngoma, sintojali. Au sio bana, kama ameachia na mimi naachia hapo hapo.
Na pia kuhusiana na album yako inatoka lini? Mike, yani album inatoka lini?
Nini? Album kwanza tunazungumzia EP. EP nimesema sitoi EP mpaka nihakikishe nimefikisha subscribers 100,000 kwenye YouTube channel yangu, ndio nitatoa. Hiyo itamaanisha kwamba tayari nina wateja wa kuwauzia EP. Lakini pia
Nani jamani?
watatumaliza na wao.
Okay, Baba Levo, turudi kwa bosi.
Yes.
Uliongea kuhusiana na Rolls Royce, uliongea kuhusiana na Escalade, watu walijua utani. Mondi ameposti kuhusiana na Bentley, wewe ukaja kuongelea helicopter. Hebu tuongee kuhusiana na hilo kidogo.
Vitu vyote hivyo ambavyo tumevizungumza vyote vinakuja. Diamond anajenga nyumba baharini, au sio bana? Ambapo katika bahari hiyo ni lazima kuwe na parking ya boti, kuwe na parking ya helicopter. Kwa hiyo atakuwa anaamua akitaka kwenda Zanzibar anaruka na helicopter au anawasha boti wanaondoka. Diamond anafanya kila kitu kwa sababu he have money, ana hela, au sio bana? Na ndio maana kila alichokuwa anakisema amefanya. Tunamshukuru kwa hili kwa sababu sisi wenyewe tunamshabikia, anatutoa ile muhaho, au sio bana, kusema kama aleti analeta. That is yes.
Okay, kuhusiana na ndoa ya Rayvanny na Paula, wewe ndio mtu wa kwanza kuposti na Rayvanny naye pia amesema kwamba anaoa.
Rayvanny ameonyesha nia kwamba anataka kumuoa. So unajua kuhusiana na mambo ya mahusiano huwezi kuwa na maamuzi ya moja kwa moja. Yeye ambaye anaoa au anayeolewa ndo anajua, au sio bana? Lakini mimi nimemshauri Rayvanny asioe kwa uharaka kiasi hicho, au sio bana? Amwangalie Paula tabia zake na kila kitu. Je, bado yuko tayari kwa ajili ya kuolewa? Usioe kwa ajili ya kumkomesha labda ex wako au la, kwa sababu mwisho wa siku kitakachokuja kutokea ni kwamba ukionekana kuna muhaho huku kwa Paula utashindwa sehemu pa kushika. That is it. Ndio maana nimemwambia kama anataka kumuoa Paula atulie, amwangalie, je, mahusiano ya kawaida wako sawa? Je, yuko tayari kwa ndoa Paula mwenyewe? Ndio maana nimemshauri Rayvanny.
Paula pia kasema anataka ndoa Paula.
Wote ni watata. Wale inaonekana hakuna namna, wanaoana. Sasa utafanyaje?
Kwa ndio umepitisha hiyo. Waoane.
Mbona mimi ndo nilishauri wa kwanza wakati wa kesi ya Rayvanny, nilimwambia Kajala amwachie tu Paula aolewe.
Okay, Baba Levo, kuna maneno ambayo umekuwa unayatumia sana kwenye Instagram yako kama lugha fulani kama kikabila hivi.
Yeah. Yes.
Na pia katika posti ambayo uliposti kuhusiana na ngoma ile ya si mwambie mama yako si ni nini?
Yeah.
Ni design kama ulikuwa unajaribu kuwakanya watu fulani. Tuambie ni nini ambacho kinaendelea hasa?
Kuna msemo mpya ambao unaitwa mzagamuo, kuzagamuana. Kuzagamua ni kama kupiga hivi. Au sio bwana? Kwa hiyo ukiwa na demu nikakwambia bwana umezagamua, wewe unakuwa umeelewa. Ndio maana ya mzagamuo, kuzagamuana, that is. So ni vitu ambavyo unaleta kwenye jamii, maneno mapya kufanya jamii furahi. Lakini all in all, mimi niseme wazi, yale ambayo nilikuwa nayasema nadhani mnayaona, au sio bana? Niliwaambieni kwamba Diamond Platnumz kile anachokifanya yeye anafanya real. Angalia amekaa kwenye trendi zaidi ya wiki mbili. Ndio ameondoka baada ya wiki mbili. Mtu anamzidi viewers lakini kwenye trend hakai.
Okay, Balevo, sasa hii ni birthday ya Romy Jones na huko ndani kuna viingilio vikubwa, lakini pamoja na viingilio hivyo watu wamejaa kinoma yani.
Yeah.
Hii inaashiria kwamba ni kwa sababu anatoka timu kubwa ya Wasafi ama jina yake tu mwenyewe ndo linambeba?
Yeah. Hiyo anabebwa na Wasafi. Tusidanganyane, sisi wote tunabebwa na Wasafi. Au sio bana? Romy Jones ni DJ mkubwa sana, ana uwezo mkubwa, lakini kupitia flag ya Wasafi inambeba pia kumpa nguvu. Au sio bana? Kwa sababu yeye mwenyewe ana uwezo binafsi, lakini unapopata sehemu ya kuegemea, egemea. Au sio bana? Wasafi ni brand kubwa. Sisi wote tunaanza kupata mahela this time. Ukiangalia matibiti wetu tulikuwa weusi t, sasa hivi tunang'aa kwa sababu ya Wasafi. That enough. Hata mdogo wangu nimemwambia Snopa, utang'aa sasa hivi kwa sababu uko karibu na Wasafi. That enough. Yes.
Baba Levo, tunajua kwamba wasanii wengi wakubwa mmetoa amapiano style.
Lakini moja kati ya posti ambayo imeshangaza watu wengi sana ni posti ya Harmonize juzi akisema kwamba yeye ndio teacher wa Amapiano Tanzania.
Kwanza mimi nashangaaga kitu kimoja. Maswali kuhusiana na Harmonize, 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 Harmonize. Ya nini? Au sio bwana? Ongelea vitu vingine. Unazungumzia mambo ya Harmonize, Harmonize, ndio mnataka kumuonesha kwamba yeye amejaribu kupambana na Diamond Platnumz vimeshindikana. Alitangaza anaanza tour Agosti mpaka mwezi gani? Agosti mpaka Septemba. Hii ndo au sio bwana? Hii ndo.